Ibana, karibu sana kwenye DREAMSPORTS na hizi ni tetesi za soka kote ulimwenguni, na kikubwa zaidi tunaanzia hapa nyumbani. Nami ni Kevin Novat nikualika kupitia taarifa zetu hizi mbalimbali. Kama ilivyo ada, tunakutana hapa kupeana taarifa hizi zote kutoka kunako medani za kimataifa, lakini hapa pia nyumbani. Tunaanzia nyumbani Tanzania. Baada ya Jumamosi iliyopita kiungo mshambuliaji wa Simba Ibrahim Ajibu kuiwezesha timu yake hiyo kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Bandari ya nchini Kenya, sasa ameweka wazi mikakati yake anayotarajia kuifanya msimu huu. Ajibu alifungia bao hilo pekee katika mchezo huo uliopigwa uwanja wa Taifa jijini hapa Dar es Salaam, lakini pia likiwa ni bao lake la kwanza tangu ajiunge na wekundu hao Msimbazi akitokea Young Africans kwa usajili mkubwa wa 2019-2020. Ajibu amesema kwa sasa ndiyo ameanza kazi na amejipanga kuhakikisha anaiongoza timu hiyo kufanya vizuri katika mechi zake zote ambazo zinakuja. Lakini Ajibu kilichokuwa kinampa tabu kwa sasa hapo mwanzoni kuingia katika mfumo wa mwalimu Patrick Aussems wa timu hiyo, lakini pia kubwa zaidi kwa sasa ameshaingia na anaamini atafanya mambo makubwa kuliko aliyokuwa Young Africans msimu uliopita. Namshukuru Mungu sasa mambo yanakwenda vizuri, jambo ambalo nimeliongezea hali ya kujiamini na kuzidi kupambana zaidi. Changamoto ambayo nilikutana nayo awali ilikuwa ni kupata majeruhi, lakini pia kuingia katika mfumo wa kocha Patrick Aussems, na nishaingia matumaini yangu makubwa nitaendelea kufanya vizuri zaidi ya msimu huu, pengine kuliko msimu uliopita, niweze kuiongoza timu yangu kuitetea ubingwa wake wa msimu huu wa 2019-2020. Hiyo ni kuhusiana na Ibrahim Ajibu kunako tetesi zetu za soka kupitia DREAMSPORTS. Na sasa tunahamia kunako taarifa nyingine inahusu Azam Football Club ambako kocha msaidizi Idi Selemani Cheche amesema kuwa wamepanga kuwatumia washambuliaji wake Donald Dombo Ngoma, Obrey Chola Chirwa katika mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Simba kwa kuwa wanaamini watawapa ushindi Simba. Na Azam wanatarajiwa kuvaana Oktoba 23 mwaka huu kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara. Wachezaji hao awali walishindwa kuonyesha kiwango chao kizuri kutokana na majeraha ya mara kwa mara, lakini kwa sasa mambo yanaanza kuwa mazuri kutokana na wote kuwa fiti na kufanya vizuri wakicheza pamoja. Cheche ameambia vyombo vya habari kuwa mara nyingi wachezaji hao hupona mmoja na mwingine anakuwa majeruhi, lakini kwa sasa wote ni wazima, wameonyesha kiwango kizuri, hivyo watawasaidia sana katika mchezo huo, haswa hususan mchezo unaofuata dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa sasa ni vinara wa ligi kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 12 kibindoni. Ngoma na Chirwa tunatamani kuwatumia wote kwa pamoja katika safu ya ushambuliaji, lakini mara nyingi mmoja akiwa mzima mwingine anakuwa majeruhi, lakini kwa sasa wote ni wazima. Unaona jinsi gani wapo kwenye kiwango kizuri kutokana na uzoefu wao, na wanaamini utawasaidia sana kwenye mchezo wetu wa ligi kuu dhidi ya Simba ambao kwa sasa pia wamekuwa wakifanya vizuri sana kunako ligi kuu Tanzania Bara. Lakini kwingineko kunako michuano mbalimbali ya kombe la shirikisho, bado tumesalia hapa hapa nyumbani Tanzania kunako taarifa zetu hizi kunako tetesi za soka Oktoba 17, 2019, ikiwa hana uhakika wa kucheza katika kikosi cha kwanza kitakachoivaa Pyramids Football Club nchini Misri kutoka wa msaidizi wa Young Africans Zambia Noel Mwandila amesema kumwandaa beki wakati Mrundi Mustafa Seleman. Beki huyo pamoja na mshambuliaji Mkongomani David Molinga Falcao waliokosa mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika baada ya kukosa leseni ya CAF kabla ya juzi kuhakikishiwa kucheza na Pyramids kuelekea nchini Misri baada ya kujibiwa barua yao. Young Africans anatarajiwa kucheza na Pyramids Oktoba 27 mwaka huu kunako uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza kabla ya kurudiana kwenye mchezo wa kombe hilo la shirikisho. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea kupitia DREAMSPORTS pamoja na Dream TV kuthibitishwa kwamba Mwandila kwamba wamemwandalia beki huyo kwa ajili ya kuja kuziba nafasi ya beki wa kati wao wa kulia ambao wameonekana kuwa na tatizo ndani ya kikosi hicho. Young Africans mechi yao ya mwisho ya ligi ya mabingwa Afrika walilazimika kumtumia beki Ali Ali ambaye alicheza beki wa kati na kutumia nafasi hiyo kutoka kwa Paul Godfrey Boxer, lakini pia watamkosa beki Lamine Moro ambaye ana kadi nyekundu. Ni kweli kocha Mwandila amekuwa akimwandaa Mustafa katika kucheza dhidi ya Pyramids kutokana na yeye kuwa na uwezo wa kucheza nafasi hizo vizuri, lakini tutamkosa kwenye mechi zile za ligi ya mabingwa.
Bingwa Afrika kwa sababu alikosa leseni ya kucheza, lakini sasa tuna uhakika wa kumwanzisha kwenye mechi hiyo na Waarabu. Ndiyo maana kocha ameanza kumwandaa kucheza nafasi hizo kwa sababu uhakika wa kumtumia, kilisema chanzo hicho. Mustafa licha ya kusajiliwa na kama beki wakati akitokea Burundi, lakini amekuwa akipangwa katika beki wa kulia ndani ya kikosi hicho. Tayari wameshacheza kwenye mechi ya ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Ruvu Shooting kufuatia kumwa kwa Godfrey almaarufu kama Boxer. Sasa tu nahama moja kwa moja katika taarifa hizi baada ya kujuza zile ambazo zimejiri hapa nyumbani kunako DREAMSPORTS, na sasa naelekea kunako medani za kimataifa. Naamini shauku yako kubwa ni kufahamu kipi kilichojiri huko, lakini pia kipi kinachukua nafasi kunako medani za kimataifa. Timu ya taifa ya England kwa sasa imeamka na kuanza kufanya kweli, ambako juzi iliwanyoosha kwa mabao 6-0 Bulgaria kwenye michuano ya Ulaya. Ushindi huo umeanza kufufua matumaini ya timu ya England kuweza kufuzu michuano hiyo mikubwa ambayo inaonyesha moja kwa moja kupitia kingamuzi cha Star Times. Marcus Rashford ambaye anatokea klabu ya Manchester United, Ross Barkley pamoja na Raheem Sterling ambako walitupia mawili, na Harry Kane ndio ambaye alitupia kwenye mchezo huo, lakini pia akitumika kama sehemu ya kuwamaliza wapinzani wao kutokana na namna ambavyo alikuwa akitumika ndani ya mchezo huo. Lakini kubwa zaidi pia jingine kunako medani za kimataifa ni pamoja na timu ya Manchester United imepata pigo kubwa baada ya goalkeeper David De Gea kuumia katika timu yake ya taifa, ambako anategemewa zaidi katika klabu ya Manchester United ambayo inapitia wakati mgumu kwa sasa kutokana na matokeo mbalimbali ambayo huenda pia yameendelea kuwa sehemu ya gundu ndani ya timu hiyo chini ya kocha Solskjaer Ole Gunnar, ambako sasa kumekuwa na vuguvugu la hapa na pale, hasa wakabiliwa na mchezo dhidi ya Liverpool ambako ni mchezo mkubwa huu ambao unawakabili, lakini kukosekana kwa golikipa huyu nadhani pia nafasi yake ni ipi au kukosekana kwake huenda kukawa na matokeo ya aina ya tofauti ndani ya klabu ya Manchester United kutokea Old Trafford, ambako kwa sasa ni mwaka wa tabu, ndicho ambacho unaweza kusema kwa Manchester United, wakati kikosi chao kamili kinachoonekana kitakuwa vibonde kwa Liverpool Jumapili. Bado wameendelea kukumbana na majanga baada ya goalkeeper wao kama alivyokujuza David De Gea kuumia akiwa na timu yake ya taifa, nazungumzia Hispania, ambako waliweza kupata majeraha haya ambayo awali ilikuwa ni sehemu ya kutegemewa na timu hiyo, kwa maana kwamba katika kuhakikisha kwamba kila kitu huenda kikawa sawa. Taarifa hii pia natamani kukusomea vizuri, lakini naona kama haijakaa sawa sana, lakini kuweza kufahamisha zaidi ni kuhusiana na hilo sasa kwamba David De Gea aliweza kuumia na kwa sasa atakosekana. Yani taarifa za awali zinaonyesha kwamba atakosekana kunako mchezo huo dhidi ya Liverpool, ambako huenda pia angekuwa ni sehemu ya mchango mkubwa wa kikosi hicho, lakini kukosekana kwake pia huenda kukawa na matokeo ambayo si rasmi sana. Maisha ya kwenda kasi sana kwa muda huu mrefu dunia ambako amependa soka itakosa huduma ya Mustafa, ambako moja kati ya vitu vingine pia ambazo taarifa zingine tutamani kufahamisha ni pamoja na hii, lakini huenda pia tukakujuza kuhusiana na taarifa hizi wakati mwingine tena kwa kina zaidi. Lakini taarifa nyingine ambayo huenda ni za tetesi za soka kote ulimwenguni kwa siku hii ya leo Oktoba 17 ni pamoja na Manchester United wameendelea kuonyesha nia yao ya dhati ya kumhitaji mchezaji Mbappe, ambako wameendelea kumtolea macho katika kuhakikisha kwamba wanamsajili kwa kipindi hichi cha usajili wa dirisha dogo linapotafunguliwa Januari, ambako kama wakifanikiwa kufanya hivyo basi huenda wakawa wamefanikiwa kupata ule mchango mkubwa ambao waliukosa. Lakini Tottenham Hotspur wameripoti kuwasiliana na Jose Mourinho kupata uwezekano wa kuweza kumrithi kocha wao, kwa maana kwamba kuchukua nafasi ya kocha wao akihitaji mchango wake kama kocha wa timu hiyo. Ikumbukwe Jose Mourinho na Manchester United kwa muda mrefu amekuwa wakimfukuzia Pochettino tangu alipokuwa Southampton mwaka 2014. Boss Dean Ward alifikiri huduma yake kabla ya kwenda kumchukua Louis van Gaal na kumpa kazi Old Trafford. Miaka miwili baadaye wakampa kazi Mourinho. Kwa sasa kibarua hicho kinashikiliwa na Ole Gunnar Solskjaer, ambako Tottenham Hotspur wameripotiwa kuwasiliana na Jose Mourinho kucheki uwezekano wa kwenda kumrithi Mauricio Pochettino katika benchi la ufundi la timu hiyo huko London.
Argentina Pochettino yupo kwenye wakati mgumu huko Spurs, huenda akaonyeshwa mlango wa kutokea kama mambo yatazidi kwenda kombo, huku Manchester United wakikaa pembeni kusikilizia wakihitaji huduma yake. Manchester United kwa muda mrefu wamekuwa wakifukuzia Pochettino tangu walipokuwa Southampton mwaka 2014. Bosi Ed Wood alifikiri huduma yake kabla ya kwenda kumchukua Louis van Gaal na kumpa kazi Old Trafford. Miaka miwili baadaye wakampa kazi Mourinho, na sasa kibarua hicho kinashikiliwa na Ole Gunnar Solskjaer kama alivyokujuza. Lakini huko Spurs mambo ni hovyo, ambako Score Link imeripoti kwamba timu hiyo imeshaanza kufanya mawasiliano na Mourinho juu ya jambo hilo. Pochettino na Mreno huyo kutokuwa na kazi tangu alipokuwa funguliwa mlango kutoka Manchester United Desemba mwaka jana. Lakini hiyo ndo taarifa sasa ya awali kwamba huenda bosi mkubwa wa timu hiyo Daniel Levy amekiri kwamba Spurs kwa sasa ina wachezaji wengi ambao kocha hawataki, hivyo wanataka mchango wa Jose Mourinho ili kuweza kuja kutumia ama kuwatumia wachezaji hao vile ambavyo inahitajika na ndivyo ambavyo timu inahitaji. Nikwambie na kutakia wakati mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali. Kumbuka nimekuletea tetesi za Oktoba 17 leo hii. Ungana nami tena wakati mwingine kunako tarehe nyingine tena ya Oktoba 18, 19 na nyingine kuweza kufahamishana taarifa hizo zote mbalimbali. Lakini pia kuhusiana na taarifa hii ya Manchester United kumkosa David De Gea ni wakati Liverpool wakiwa wameshinda mechi zote na kuongoza ligi kwa pointi 24 mpaka sasa. United wameshinda mechi mbili tu katika mechi 8 za mwanzo, wapo juu ya mstari wa kushuka daraja kwa tofauti ya pointi 2 tu wakishika nafasi ya 12. Kocha wa Liverpool Jurgen Klopp, vijana wake wanatazamia kutoa Old Trafford wakisaka ushindi wa goli 18 mfululizo katika ligi kuu ya England. Endapo watashinda mechi hiyo wataifikia rekodi ya kushinda mechi nyingi mfululizo ambazo wanashikiliwa na Manchester City. Kama David De Gea atacheza katika pambano hilo, basi ni wazi kwamba kipa wa kimataifa wa Argentina Sergio Romero atacheza ambako pambano lake la kwanza la ligi kuu msimu huu baada ya awali kucheza mechi za kombe la Europa na Carabao. Hata hivyo, licha ya habari hizo njema, De Gea kocha Solskjaer alifarijika naye habari kwamba mastaa wake watatu Antonio Maggio, Luke Shaw na Aaron Wan-Bissaka walikuwa majeruhi wanapambana kuhakikisha wanapata nafasi ya kucheza katika mapambano hilo. Hata hivyo, Paul Pogba Labile yuko katika hatihati, wakati United wakiwa katika hatihati upande wa Liverpool, kocha Klopp na nafuu ya mlinzi wake kati Joel Matip kurudi mazoezini baada ya kuumia mwezi uliopita, huku kipa Alisson Becker akikaribia kurudi uwanjani baada ya kusumbuliwa kwa kiasi fulani mguuni. Lakini Matip aliumia katika pambano dhidi ya Sheffield United Septemba 28, alikosa mechi mbili dhidi ya Strasbourg na katika ligi ya mabingwa Ulaya pambano la ligi dhidi ya Leicester City lilochezwa kabla ya weekend ya mechi ya kimataifa. Matip ambayo ameanza mechi 6 za ligi kuu mpaka sasa sambamba na star wa kimataifa wa Uholanzi Van Dijk, kama kuna uwezekano mkubwa wa kurudishwa nafasi yake katika pambano hilo la Jumapili dhidi ya Manchester United kutokea Old Trafford. Mimi ni Kevin Novat kama nilivyokujuza, ungana nami wakati mwingine tena, kisha na subscribe channel yetu. Baada ya hapo utakuwa sehemu salama ya wapokeaji wa taarifa zetu hizi zote mbalimbali.